Na ndio maana muujiza mkubwa kwangu mimi ni kumjua Mungu. Kule kumjua Mungu kunaondoa stress za maisha ndani yangu, kunaondoa hofu, kunaondoa mashaka, kunaondoa matatizo mengi. Amen. Hata nikimwona mtu ana kitu chake kizuri, mimi sina shida, mimi sina shaka. Amen. Ni cha kwake, ni wakati wake, ni kipindi chake. Kipindi changu mimi kipo pale pale. Namjua Mungu, na kwa sababu namjua Mungu, najua Mungu anaweza akatenda saa yoyote, kipindi chochote, ili mradi mimi nimshike huyu Yesu, nimng'ang'anie huyu Yesu. Saa yangu ipo, siku yangu ipo, mafanikio yangu yapo. Kwa hiyo shetani wana kikundi chao maalum cha kuwafunga watu, cha kuwazuia watu, cha kuwakamata watu wasimfahamu. Na kule kumfahamu Mungu sio kama kukaa tu na kuanza kusema imeandikwa. Unajua kuna vitu viwili. Majeshi, majeshi. Kuna vitu vingapi? Viwili. Kuna kuwa na elimu, kuna kuwa na elimu ya Mungu. Amen. Kuwa na nini? Kuwa na nini? Na elimu ya Mungu. Na kuna kitu cha pili kinaitwa kuwa na maarifa ya Mungu. Ni sawa sawa hivyo vitu viwili? Ni sawa sawa. Huyu ana elimu ya Mungu. Mimi nikisema huyu ana elimu ya Mungu namaanisha nini? Huyu amekariri maandiko tu. Alicho nacho ni maandiko. Umeelewa? Ana ile elimu ya Mungu. Ukimuuliza Ibrahimu alikuwa nani, atakuelezea baba yake Ibrahimu, babu yake, shangazi yake, ndugu zake, Ibrahimu alishije, alifanyaje, alikuwa nani, hivyo anavyo. Lakini hivyo vinamsaidia nini kwenye maisha yake ya kila siku? Amen. Sasa mwenye maarifa, mwenye nini? Maarifa ni mtu anajua nitumie andiko gani, mahala gani, niombeje ili nipate, nifanyeje ili nifanikiwe, yaani nifanyeje mimi ili nichukue kwa Mungu, ili kamate kwa Mungu, ili nifanikiwe kwa Mungu. Amen. Huyu ana maarifa, na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sio elimu, maarifa. Kwa nini unakuta watu wana maneno ya Mungu anayo mengi, lakini yale maneno ya Mungu hawajui wayafanyeje, wayatumieje, watendeje? Kuna vitu viwili, sawa eh? Kuna mtu kuwa msomi, sawa eh? Usomi haumaanishi ndio mafanikio. Amen. Usomi ni makaratasi, au sio makaratasi wapendwa? Majeshi, majeshi, sio makaratasi, ni makaratasi. Na ndio maana leo ukimwangalia Mama Samia Suluhu Hassan sio profesa, au ni profesa? Ana elimu sana, amesoma sana, amesoma mavyuo makubwa makubwa sana. Amen. Lakini yeye ana kitu fulani ndani yake ambacho alikifanya kikazaa, yani akakibadilisha kikazaa mafanikio ya maisha yake. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ina maana kuna mtu mwenye elimu na kuna mtu mwenye maarifa ya elimu. Amen. Ya kwamba this person is educated but this person has knowledge. Ni watu wawili tofauti. Ya kwamba huyu mwenye knowledge au mwenye maarifa anajua nifanyeje, hapa niendeje, hapa nitendeje, hapa nipigeje, hapa nifyekeje, hapa nipasueje, hapa ning'oeje, hapa nipite wapi ili nipate. Amen. Hiyo ndio knowledge ya Mungu. Na mimi ninachokiongelea leo ni wewe uwe na ile knowledge, yale maarifa ya kimungu, ili ujue jinsi ya kutenda, jinsi ya kupiga, jinsi ya kupasua, jinsi ya kupita katikati ya hao adui wa maisha yako. Amen. Maombi, kila mtu anaomba, hata shetani anaomba, hata mwizi akienda kuiba, kabla hajaenda kuiba anafanya nini? Anaomba. Lazima wewe ujue hapa nilipo niombe maombi gani, nikamate mstari upi, nimwambie.
Ili nipate ufahamu mpya, nipate akili mpya, nipate maelekezo mapya ya kutoka hapa nilipo. Nikipata maarifa mimi, nikapata uelewa mimi, napenya katikati yao, naishi katikati yao, navuka katikati yao, ninawapasua na kwenda ng'ambo ya pili ya maisha yangu. Kwa hiyo naenda, ninaelewa, ninafahamu, najua nibonyeze wapi ili nipite. Amen. Kwa hiyo ninajua kwamba huu mlango ili ufunguke nikamate wapi, nishike wapi, kwa sababu najua jinsi Mungu anavyotenda. Angalia Wagalatia ile sura ya 3 na kuanzia mstari wa kwanza. Wagalatia ile sura ya 3 na mstari wa kwanza, Paulo anawauliza Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Amen. Yaani anauliza ni nani aliyewaloga nyinyi Wagalatia? Kwa nini anawauliza hivi? Kwa sababu mlianza vyema. Mungu alitenda maajabu kwenu. Mungu alifanya vitu vizuri kwenu, lakini mmeviacha vile alivyovifanya kwenu, mmeanza kufanya mambo mengine. Kwa hiyo inawezekana hivi, shetani anaweza akaloga ufahamu wa mtu, akaloga akili ya mtu, akaloga maarifa ya mtu, akaloga ule uwezo wa mtu wa ndani asielewe. Paulo anasema hivi, kuweni wajinga kwenye mambo ya kishetani au kwenye mambo ya dunia hii, lakini kuweni wenye akili kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo maana nini? Lazima nitafute elimu sahihi ya kimungu. Ile elimu sahihi izae maarifa ndani yangu, izae uwezo ndani yangu, izae nguvu ndani yangu, ili niweze kupenya. Kuna jinsi ukifanya hapo kwenye maisha yako unatoka. Kuna akili, kuna maarifa, kuna uwezesho wa kimungu. Ukiupata, ukiuelewa, ukiufahamu, unapenya katikati yao na unaenda ng'ambo ya pili. Kwa nini? Naelewa, nafahamu. Na ndio maana usifikiri kwamba Daudi alikuwa na uwezo sana kuliko Sauli. Kilichomfanya Daudi awe tofauti na Sauli ni kwa sababu Daudi anamfahamu Mungu, na anapomfahamu Mungu anajua ule utendaji kazi wa Mungu, na anapofahamu ule utendaji kazi wa Mungu anajua hapa nipenyeje, hapa nivukeje, hapa nishindeje, ili niweze kufanya. Na ndio maana leo ng'ang'ana majeshi, majeshi, mwambie jirani yako ng'ang'ana, mwambie tena ng'ang'ana, mwambie tena ng'ang'ana, mwambie tena ng'ang'ana, pambana, shindana, vunja vifungo vinavyokuzuia usifahamu. Amen. Kama kuna vifungo vibaya kuliko vyote ni vifungo vinavyokuzuia wewe usijifunze ule uelewa wa Mungu, yale maarifa ya Mungu, jinsi Mungu anavyotenda kazi. Nikishajua jinsi Mungu anavyotenda kazi, sina shaka, sina wasiwasi, sina hofu. Kwa nini? Ninaye. Amen. Na kwa sababu ninaye, najua tu mimi hapa ninavuka, hapa ninashinda, na hapa ninapiga mambo ya kishetani. Shetani anavyofanya kazi ndani yako. Amen. Anavyofanya nini? Kazi ndani yako. Yaani anafanya kwa kificho cha hali ya juu. Amen. Sihitaji mtu anitukane ili nijue amenitukana. Nasikia mtumishi wa Bwana? Hebu mwambie mtu neno hilo nilokuambia. Yaani wewe hauhitaji mtu akutamkie neno baya ndio useme fulani kanitamkia kitu kibaya. Mtu anaweza akasema nakupenda, lakini hiyo nakupenda ukiisikiliza, mtu mwenye ufahamu wa Mungu unajua huyu amesema sikupendi, sikutaki, toka hapa. Lakini yeye kasema nini? Nakupenda. Lakini mimi mwenye masikio ya kimungu nikitega sikio nikaanza kuchambua hayo maneno, na kupenda.
Nakupenda, nakupenda. Narudia tena, nakupenda. Narudia tena sauti yake, nairudia tena, narudia tena. Naona hapa kuna shetani ndani yake. Huu upendo una nini? Una shetani ndani yake. Lakini kaongea maneno mazuri. Amen. Lakini yale maneno mazuri aliyoyaongea sio yeye aliyeongea, ila ni shetani anayekaa ndani yake aliyetamka. Na ametamka hivyo ili wewe ujue kwamba yaani ujue kwamba yuko na wewe anakusikiliza, lakini shetani yeye ana mpango kamili, ana njia kamili, ana mawazo kamili, ana vitu kamili ya kukuzuia. Kwa hiyo mimi lazima nijue hivi, niwe na masikio ya kimungu na macho ya kimungu, niweze kuona kama Mungu anavyotakiwa nione. Yaani mtu anapoongea natega sikio lake, nachambua, namwambia Mungu, hebu angalia kwenye maneno haya mazuri, kwenye maneno haya matamu, je, shetani hayumo ndani yake? Je, hapa hamna mtego? Amen. Mimi nakumbuka wakati naanza kumtumikia Mungu, nilikuwa na mtumishi mwingine wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Wema. Wema ametoka kwenye background ya Kiislamu. Alikuwa baba yake alikuwa Muislamu, mama yake alikuwa Muislamu. Wema huyu alikuwa ni kati ya watumishi wa Mungu niliowapenda. Wema akiomba, unajua kweli mtumishi wa Mungu anaomba. Unajua kuna watu ambao wamepewa neema ya kuomba, unanielewa eh? Ambaye hata wewe kama ujisikii kuomba, ukimsikia anaomba na unaanza kujisikia kuomba, naanza kujisikia kunena kwa lugha. Kwa nini? Jinsi anavyonena naye anaamsha roho yako ya wapi? Ya ndani. Sawa eh? Kwa hiyo mimi kama sikuwa sijisikii kuomba, huwa nilikuwa nasogea nimsikie Wema akiomba. Wema akianza kuomba tu, naanza kubujika, naanza na mimi kusikia napasua, naanza kushangaa na mimi injini yangu inawaka. Ikawa hivyo. Sasa tulikuwa tunaenda kwenye uinjilisti kushuhudia nyumba kwa nyumba. Wema akianza kushusha mistari, akianza kuelekeza mtu, akianza kufundisha mtu, nasema da, Mungu nipe neema kama ya Wema. Mungu nifanye na mimi nihubiri kama yeye, nifanye na mimi nifundishe kama yeye, nifanye na mimi nishuhudie. Yaani ana uwezo wa kukariri mistari ile anayo kichwani, anapiga mstari huu, anapiga mstari huu, anaweka andiko hili, anafanya hivi, anaenda hivi. Nasema yes. Amen. Lakini tukawa namtumikia Mungu hapo, kakatokea kwa wakati kagumu. Kagumu sana kiasi kwamba inaweza ikapita siku 3, siku 4, mambo hayajakaa vizuri ya kula. Unanielewa eh? Yaani mambo ni magumu. Sasa siku moja Wema akanifuata. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, sio mapenzi ya Mungu lale njaa. Nikasema hiyo ni kweli kabisa umesema. Hapa kuna tatizo, tuondoke. Nikamwambia tuondoke wapi? Sasa hapa tukatafute nini? Kazi. Tuwe na kazi. Tukipata kazi, tutafanya kazi, tutakuwa na hela, tutakuwa tunamtumikia Mungu, huku tuna nini? Tuna kazi. Nikasema hapo mtumishi wa Mungu kama nakuelewa elewa, kama nakuelewa. Akaniambia kuna mtu mmoja nimeshaongea naye, akaniambia hivi atatusaidia atupe nini? Kazi. Tukipata hiyo kazi maisha yetu yanakuwa burudani. Nikamwambia kweli kabisa tukamuone. Sasa baada ya Wema kuondoka, nikasikia ndani yangu panakosa amani. Nikasema ndani nini? Sasa mimi huwa nikisikia vile huwa naanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Kila naomba lakini sioni chochote. Lakini moyo bado unazidi kuuma, moyo unazidi kuuma. Baadaye nikamwambia Wema, mimi nachofikiri wewe nenda. Mimi nafanya nini? Mimi niache kwanza, naona siko sawa vizuri. Ananiambia mimi nakulipia nauli, wewe twende. Nikamwambia Wema, mimi nakushauri wewe nenda, wewe niache. Alivyoenda baada ya siku moja akurudi siku hiyo, kesho yake akurudi. Baada kama wiki hivi akarudi. Aliporudi kwanza akanipiga na nyekundu moja. Kaniambia umeona mtu wa Mungu? Hebu kafungulie kwanza. Nikamwambia ulipoondoka tu hapa kuna mtumishi wa Mungu alipita hapa akaleta mchele kilo 20, akaleta maharage kilo 5, viko ndani kule, ishu ya chakula sio tatizo tena. Sema kivipi? Nikamwambia yani ulipoondoka ikupita muda mrefu Mtu alipita. Sasa akaniambia kivipi? Akaniambia sijawahi kuona hata siku moja mtu anatuletea mchele. Nikamwambia sasa wewe ulipoondoka alileta. Nikaenda kumuonyesha kwenye kastore ketu, nikaenda nikamuonyesha cheki mzigo. Akaniambia hata mimi nashangaa. Akaniambia nikwambie kitu, kule nimeshaongea na bosi na wewe akutafutie nafasi, twende wote. Nikamwambia mimi naona niache kidogo kwanza, nimuulize Mungu, je, ni mpango wa Mungu niende kazini? Akaniambia Mungu amekupa akili ya kujua jema na wewe unatakiwa uchague uone ni mpango wa Mungu ufanye kazi. Yaani uachane na mambo ya Mungu haya, yaani mambo ya kushuhudia shuhudia achana nayo, katafute kazi. Nikamwambia nisikilize Wema, kila mtu ameitwa kivyake na kila mtu ameitwa kwa njia yake. Mtumishi wa Mungu hiyo akaona hapa sieleweki. Baada ya miaka kama mitatu napita mahala ninyoe, namkuta kinyozi ni Wema. Sasa nikamwangalia hivi, nikamuuliza, kama wewe kaka, kama nakufahamu, sema na wewe usinitanie. Usifanye nini? Usinitanie. Nikamwambia wewe nakufahamu. Akaniambia wewe Pastor Bryson usilete utani, mimi na wewe tunafahamiana. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, leo imekuwaje? Akaniambia mtumishi wa Mungu, mambo yalienda vibaya. Nikamwambia kivipi? Hapo unavyoniona mke wangu alifariki, nikapitia kwenye magumu, kila kitu kikaangamia. Unavyoniona hapa nimepewa day work, yaani hichi kiti nimepewa kwa leo tu, kesho sina kazi. Nikamuuliza kwani ile kazi iliendaje? Sema ile kazi ilidumu tu miezi mitatu, nikafukuzwa, nikapata nyingine, nikakaa tu kwa siku mbili, nikaambiwa sina kazi. Kuanzia hapo sijawahi kupata kazi tena. Nikienda kulima mpunga kule mambo yakakataa, nikarudi tena mjini. Sasa unaona nimerudi mjini, mambo ni magumu, asikwambie mtu. Nikaanza kuchukua hii picha ya kwamba ningemsikiliza Wema. Unaelewa mtumishi wa Mungu, ningefanya nini? Kawaida akili za kibinadamu huleta urahisi, utafuta urahisi. Si unamwona Lutu, si ndio? Lutu ametolewa Sodoma na Gomora na malaika. Wale malaika walikuwa sio malaika wa kawaida. Naelewa mtumishi wa Bwana, wamemtoa Sodoma na Gomora, wakamwambia Lutu, kimbilia mlimani ukajiponye nafsi yako. Kimbilia wapi? Kimbilia wapi? Lutu akasema, jamani, angalieni uzee wangu na jinsi nilivyo, naomba nikimbie kwenye bonde hili. Wale wameshamwambia ukitaka kupona, ukitaka kuwa salama, kimbilia wapi? Lakini yeye anaona kuna mteremko hapa, sinishuke tu hapa. Kaambia haya, lakini sisi tumeshakuelekeza ukitaka kuwa salama kimbilia wapi? Yeye akaona ashuke bondeni. Ukisoma habari za Lutu zitakushangaza za baadaye. Baada ya kukimbilia wapi? Bondeni, kwenye urahisi, kwenye wepesi. Na ndio maana shetani anamtoa mtu kwenye mahala pazuri, kwenye mazingira mazuri, kwa sababu anaona haya mazingira ni mazito sana, haya mazingira ni magumu sana, haya mazingira mbona hivi, mbona lile, wewe nitoke hapa nikatafute majani mabichi mahala, nikatafute mahala parahisi mahala. Kule unakwenda ndio shimo ambalo shetani amelitengeneza. Amen. Na ndio maana ukitaka kumtumikia Mungu usitafute kwanza mapenzi yako, tafuta mapenzi ya Mungu ya maisha yako. Amen. Mimi nikwambie kitu, unaweza ukapata ajira mbili. Ajira moja wakwambia tunakulipa milioni 2, ajira nyingine watakwambia nakulipa milioni 1. Mimi nakwambia usikimbilia milioni 2 kabla hujamuita Mungu. Watu wanasema tunaangalia mzigo uko wapi. Cha muhimu sio mzigo. Nasikia mtumishi wa Bwana, cha muhimu sio fedha unazopokea. Cha muhimu ni kae kwenye mapenzi ya Mungu, nikae kwenye njia za Mungu. Kwa Mungu shilingi 1000 ya Mungu inaweza ikawa milioni kwenye ulimwengu wa mwili, inaweza ikawa. Na ndio maana mimi huwezi kuniambia hivi, najua nikwambie nini, ni bora ukajiita nabii au ukajiita mtume au ukajiita dokta, kwa sababu ukiwa dokta watu watakuja wengi, utafanikiwa. Ndio mapenzi ya Mungu hayo, ndio mapenzi ya Mungu hayo. Kwa nini mapenzi ya Mungu nikae kwenye zile njia za Mungu?
Na kama ni kufanikiwa, nifanikiwe katika njia za Mungu. Mali za Mungu huwa zinadumu, mali za kishetani huwa hazidumu. Leo mtumishi wa Bwana, mali za kishetani huwa zinakuja haraka, zinakuja kwa wepesi, zinakuja fasta, yaani dakika mbili wewe una kitu kikubwa, lakini hicho kitu utakaa nacho miezi michache, kinayeyuka, kinakuwa hakipo. Kwani vizuri ukajua hivi, nimtafute huyu Mungu, nimshike huyu Mungu. Yeye akisema amesema, yeye akitenda ametenda, yeye akiamua ameamua. Mungu anasema hivi, baraka zake hazina nini? Hazina majuto. Kama baraka zake hazina majuto, ina maana za kishetani zina majuto, zina kilio, zina shida, zina lawama. Na ndio maana mimi siwezi kufanya kitu ili nimpendezeshe mtu. Mimi kabla sijampendezesha mwanadamu, lakini kwanza nimpendezeshe Mungu, nifanye kile ambacho Mungu anafurahia nacho, nifanye kile ambacho Mungu anataka, nifanye kile ambacho Mungu anasema hakika hapa ni sawa. Amen. Kwa nini? Tunamjua Daudi mwana wa Yese. Umeelewa eh? Daudi alikuwa na uwezo wa kwenda kwa Sauli na kupatana na Sauli na kuishi na Sauli vizuri. Angeamua kuishi na Sauli vizuri, Sauli asingemfatafata, angemwacha. Lakini sasa ile njia ya Mungu ingemwacha. Na ndio maana watu wengi leo wanagongana na Mungu kwa sababu wanasema naogopa kulaumiwa na wanadamu, naogopa kulaumiwa na Mungu na watu wataanza kunicheka, watu wataanza kunisema. Nisikize nikwambie, mtumishi wa Mungu, mimi nikiona kitu ambacho kule mbele kitaita majuto, huwa narudi nyuma haraka sana na achana nacho, hata kama watu wote watageuka na kusema haufai, hautakiwi, ni bora wewe unikatae, ila Baba wa mbinguni anikubali. Baba wa mbinguni akinikubali, mimi nayaweza mambo yote. Amen. Kwa hiyo sasa elewa hivi, shetani anaweza akaleta vitu vyake, na vitu vya kishetani anavipamba pamba, anavipendezesha pendezesha, ili wewe utoke kwenye kile cha kimungu ukimbilie kile cha kishetani. Cha kimungu ukikiona, Mungu huwa vitu vyake ni vya kawaida sana. Yaani kwa nje ni vya nini? Yaani kwa nje ni vya kawaida, kwa nje ni kama havionekani, kwa nje ni kama havipo, yaani havipo. Mimi nimejifunza jinsi Mungu anavyotenda kazi. Zamani nilikuwa najua hivi, nikiwa na marafiki wenye fedha mimi nitafanikiwa sana, kwa sababu watakuwa wananipa fedha. Lakini baada ya kukaa na Mungu nikajua hata ukae na wenye fedha, wenye fedha hawana msaada sana kwako, ila kuna watu wa kawaida ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yako. Wale watu wa kawaida wana hazina ya kimungu ndani yao, yaani wanakuja ni kama waeleweki eleweki, ni kama wafaifai, lakini unapokuwa nao unaanza kuziona vile vitu vya kimungu ndani yao, na vile vitu vya kimungu vinakupa hatua kwenye ushindi, ya kwamba kwenye macho ya kimwili unaweza ukawadharau, kwenye macho ya kimwili unaweza ukaona wafai, kwenye macho ya kimwili unaweza ukaona wana matatizo 1000, lakini ndani yao, ndani wamebeba hazina yako. Amen. Na ndio maana hata Musa, ungekuwa wewe ni Musa, ungeisikia ile sauti Musa Musa kwenye kichaka, ungefeka, ungepasua, ungechinja, ungeking'oa na kichaka chenyewe. Yaani ungesema haya ni mashetani, si ndio? Hivi Mungu aongee kwenye kichaka? Hata wazi. Hivi Mungu amekosa pa kuongelea kichakani? Yaani Mungu kwenye kichaka. Sasa mimi nikaanza kukisoma kile kichaka cha Musa. Umeelewa eh? Nikaanza nikifuatilie hiki kichaka cha Musa kilikuwa cha aina gani? Kwa sababu kama kuna kitu kigumu kukipata jangwani ni kichaka. Naelewa mtumishi wa Bwana? Kama kuna kitu nini kigumu kukipata jangwani ni nini?
Nikawaza hiki kichaka jangwani, kichaka, kichaka, jangwani, jangwani, kichaka. Nikaanza kusoma waandishi wengine waliokuwa wanaelezea kile kichaka, wakasema kile kichaka cha Musa ndiko kulikuwa mahala pa Musa kujisaidia, kwa sababu alikuwa na mahala pengine pa kwenda. Sio kama unanielewa? Yaani mahala ambako Musa anataka kujisaidia akaingia kwenye kile kichaka, kile kichaka ambacho anajisaidiaga ndio leo kinawaka moto. Na Musa akajiuliza hivi, hiki kichaka cha kwangu ndio kitu pekee cha kunistiri mimi, leo kinawaka moto, itakuwaje? Kwa hiyo Musa anageuka ili azime moto kwenye kichaka. Lakini Musa alipokiangalia akashangaa, hichi kichaka kinawaka moto lakini haifanyi nini? Akiteketee. Sasa Musa akajiuliza, kichaka imekuwaje tena? Alafu mahala anapojisaidia akasikia, Musa, Musa, mimi ni Mungu wa Israeli niliyeiumba mbingu na nchi, naongea na wewe kutoka kwenye kichaka kile unachokijua wewe. Kwa hiyo Musa akashangaa, akavua viatu kweli. Musa akaanza kupewa maelekezo, yaani maelekezo ya kuwaokoa wana wa Israeli yalitokea kwenye kichaka kichafu, hakieleweki. Na ndio maana sasa kuna mahala wewe, kuna maelekezo wewe, kuna vitu wewe unaweza ukaviona ni vya kijinga, ni havifai, ni havieleweki, lakini kwenye vitu hivyo ndipo Mungu alipo. Amen. Hapo kwenye hivyo vitu ndio Mungu alipo. Ukiangalia ile harusi ya Kana ya Galilaya kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya pili, ile Yohana sura ya pili pale kuna kisa cha harusi ya Kana. Unanielewa mtumishi wa Bwana? Ile story ya harusi ya Kana wengi wetu tunaisoma haraka haraka, tunaisoma spidi, lakini hatuisomi andiko kwa andiko. Ukisoma andiko kwa andiko utajifunza kitu alichokifanya Yesu sio cha kawaida. Sio cha nini? Cha kawaida. Kwa nini? Unajua hiyo ndio harusi pekee Yesu alienda. Na nafikiri ile harusi ilikuwa ya wanafamilia, kwa sababu mama yake Yesu kwa jinsi alivyokuwa anafanya, ingekuwa ni harusi ya leo ya Kitanzania, alikuwa kwenye kamati ya vinywaji. Alikuwa kwenye kamati ya nini? Kwenye kamati ya nini? Na atakuwa ndiye mwenyekiti wa kamati ya ile harusi. Na aliyekuwa anaolewa au anaoa lazima ana mahusiano ya karibu na Mariamu. Umeelewa mtumishi? Kwa sababu kamati ya vinywaji ni kamati tata. Kamati kwenye harusi, kamati ya chakula na ya vinywaji ni kamati anapewaga mtu mtata na mtu ambaye ni wa karibu na bibi harusi au bwana harusi. Umeelewa? Sasa yule Mariamu akamfuata Yesu akamwambia divai imeisha. Akamuuliza, wewe tuna nini mimi na wewe? Wewe umenileta kwenye harusi ya ndugu yako. Yaani sasa tumekuja harusini, tumeanza kufuatana fuatana. Mama, kuna ishu gani? Umenielewa? Mariamu anatoka pale anawafuata wale waliokuwa wamewekwa kwenye vitengo. Atakachowaambia chochote fanyeni. Majeshi majeshi. Sasa bwana Yesu alipokuwa amekaa akaona mapipa. Akaona nini? Yamekaa wapi? Yamekaa chooni. Mapipa anaitwa mabalasi. Yale mabalasi ni mapipa. Amesema ukisoma pale utaona ilikuwa ni mapipa kwa ajili ya kutawadhia kwenye desturi ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli kama Waarabu huwa wakiingia chooni wanatumia maji. Sawa eh? Kwa hiyo sasa yale mapipa yamekaa wapi? Chooni. Yale mapipa yaliyokaa chooni akasema yajazeni maji. Unasikia mtumishi wa Bwana? Aliposema yajazeni maji, baada ya kujaza hakuomba. Akaambia choteni, mpelekeni mwenyekiti wako. Mpelekee MC. Au mpelekee MC au na wengine wanaitwa floor manager. Sawa eh? Mpelekee. Ungekuwa ni ungepeleka? Ah, nakuuliza kaka, nakuuliza. Wewe mtu achukue uone kabisa, mtu aingie chooni achote maji hapo akwambie mpelekee MC. Sasa uone jinsi Mungu anavyotenda nini Sasa wale majamaa wakapeleka. Mbaya zaidi, yule MC aliyepokea kile kinywaji akipiga kwanza hapa, akasema niitieni bwana harusi, alafu hawaambii waletaji nini kimetokea. Wale waletaji nafikiri walibaki pale, walirudi pale, walienda kuita bwana harusi hapa, habari zao kuondoka, nimeshachafua harusi ya watu hapa, wanaondoka. Lakini jamaa alivyoonja akamuuliza, wewe, mbona hii ni nzuri kuliko ile ya kwanza? Lakini jaribu kwanza, yule MC angejua imetoka chooni. Hebu jaribu kuwaza, yule MC ajue kwamba hivi hichi kinywaji kimetoka kwenye mapipa yale yanayototaga maji ya kuingia chooni, angeelewa? Asinge. Lakini sasa Mungu anatumia yale mapipa ambayo kwa akili za kibinadamu, kwa ufahamu wa kibinadamu yamedharauliwa, lakini pale ndipo anapopita. Na ndio maana uone hivi, unahitaji akili tofauti ili umwelewe Mungu kwenye maisha yako. Unahitaji ufahamu tofauti ili uelewe utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yako. Na sasa ule Mungu anavyopita, shetani anamwambia huyo sio Mungu, toka huko, achana hicho cha kishetani hicho. Anasema hiki kweli cha kishetani, ngoja niache. Lakini kile ulichokiacha ndio umemwacha Mungu pale. Pale ulipotoka ndio umetoka kwa Mungu. Nikwambie siri usiyojua. Majeshi, majeshi. Nikupe siri. Mimi wakati nachumbia na suruali moja. Unajua maajabu haya? Unajua maajabu? Yaani na kasuruali aka. Asa mchumba nilimchumbia nikamwambia nakupenda ndani kwewe mke wangu, akasema amen. Bwana akasema. Hakuniambia subiri kesho au kesho kutwa au siku mbili mtafute Bwana. Hakuniambia. Akasema amen. Hata hakuniambia hivi, ngoja nikamwambuze na mimi Bwana ataniambia. Kusema. Alisema amen. Bwana akasema. Sasa baada ya muda nikamuuliza, wewe mbona siku nilipokuambia ndani wewe hukuniambia ngoja ukamuulize Bwana? Akaniambia nitamuulizaje Bwana wakati wewe namuona ndani yako kuna Bwana, na huyu Bwana aliyeko ndani yako amekuongoza kwangu mimi. Nikasema kumbe mimi sikujua, kumbe na kasuruali kangu kamoja, lakini na Bwana wangu natembea naye. Na ndio maana unamwona Yusufu yuko gerezani, anapita kwenye magumu, ila hana shida, ndani yake anaye Mungu. Amen. Sihitaji nikae nyumba ya ghorofa ili watu wajue nina Mungu. Sihitaji nivae nguo ya gharama ghali ili watu wajue nina Mungu. Nahitaji kumfahamu Mungu, nahitaji kumwelewa Mungu, nahitaji nielewe njia za Mungu. Nikizielewa njia za Mungu, tayari Mungu ameonekana kwenye maisha. Amen. Wewe kile ulicho nacho kifue vizuri, kipige pasi, kinyoshe, kinyoke, kiwe kisafi, alafu mwambie Baba ipige perfume. Alafu utamwona Jehova Shama, alafu utamwona Mungu anavyotenda kazi. Kwa nini nakuta mtu anaongeza kope chwa, anaongeza tena huku chwa, anaongeza kucha nga, anaongeza huku nga, anapiga poda, anapiga poda, naweka lipstick. Hayasaidii hayo. Wewe poda yako iwe Yesu Kristo, yaani mafuta yako yawe Roho Mtakatifu, kinywaji chako kiwe uwezo kutoka kwa Bwana. Amen. Yaani mimi najipamba kwa Yesu, najipaka mafuta ya Yesu, najipulizia perfume ya Yesu. Angalia ile andiko. Angalia ile andiko, ile andiko limekuja mahala pake, na mahala pake ni pazuri sana. Amen. Amen. Mwambie ile andiko limekuja mahala pake, na mahala pake ni pazuri sana. Amen. Majeshi, majeshi. Hebu soma Wakorintho wa pili, ile sura ya pili Na mstari wa 14. Wakorintho wa pili ile sura ya pili na mstari wa 14. Nisomee mtumishi wa Bwana.
Nasoma kwa jina la Yesu. Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 14. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kudhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahala kwa kazi.
Ehe. Hebu sikia, na kudhihirisha harufu. Sijui kama umenielewa. Harufu ya kufanya nini? Ya kumjua yeye. Kumbe nikimjua Mungu kuna kasmeli kanatokea, yani kuna kaarufu kanasikika, yani kuna kitu nikipita hivi, akivuta hivi, anasikia huyo anamjua Bwana. Amen. Muulize umejipulizia? Muulize mwenzako umejipulizia? Yaani una kaarufu. Maanake haya kaarufu, yani ukipishana mtu aseme huyu kaka, ingawa hiyo nguo aliyovaa ni ya bei rahisi, ila kuna kaarufu kanatokea ndani yake, na kakaarufu haka sio kengi, sio ka ulimwengu huu, sio ka nchi yaka, sio ka dunia hii, kanatokea kwa Baba mbinguni. Amen. Ina maana kule kumjua Mungu wananukia, kule kutokumjua Mungu wananuka. Watu wanaweza kukimbia ingawa umevaa vizuri, ingawa umependeza vizuri, ila ukimsogelea mkaka anafanya no, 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 no. Anafanya hivyo kwa nini? Ni kwa sababu humu ndani yako hakuna Mungu, na kama hakuna Mungu, ina maana kisicho na Mungu hakina uhai. Kisicho na uhai kimekufa, kimeoza, kina Mwambie sentensi hiyo, kisicho na uhai kimefanya nini? Ehe. Kisicho na uhai kimekufa. Sema tena, kisicho na uhai kina. Haya ni mahesabu ya mbinguni ya kwamba mimi kama ndani yangu hakuna uhai, nina vitu vinavyovifuatavyo: nimeoza, ninanuka, nimekufa, ninaoza na ninanuka. Kwa hiyo nikitaka kunukia nikae na waridi Yesu Kristo, nikikaa naye ndani yangu ananipulizia ile perfume ya ndani ya rohoni. Nikipita kila mtu anauliza, dada unakaa wapi? Dada unasali wapi? Dada hiyo hadi hiyo staili umesukia wapi? Hiyo dada hiyo umetoa wapi? Kwa nini? Ya kimungu. Kwenye macho ya kibinadamu yanaonekana ya kawaida, lakini mtu akipita anasema kuna kitu zaidi hapa, kuna kitu cha kujifunza hapa, kuna kitu cha kuangalia hapa, kuna kitu cha kuchunguza hapa. Amen. Na ndio maana ni wiki ya kunukia. Mwambie mwenzako ni wiki ya kunukia, ya kunukia, ya kutoka kwenye kunuka na kunukia. Inawezekana unasema na roho ya kukataliwa, watu wananikimbia, watu wananiacha, kumbe tatizo lako humo ndani pameoza, pametoa harufu mbaya. Leo nakutambulisha, yupo Yesu wa Kristo, yuko Mungu ali hai. Mungu leo anakupa harufu mpya. Leo kuna manukato ndani ya Yesu Kristo, na manukato haya akikupulizia manukato. Debora yuko, hebu mpigie makofi Debora. Yaani Debora anaelewa, yeye ananukia yani. Majeshi
Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kinywani pako, wimbo huu ukawe
ukawe manukato. Ina maana wewe natakiwa niwe manukato. Nikiingia kazini niwe manukato, nikiingia kwenye biashara niwe manukato. Yaani watu wakivuta wasikie harufu ya kitumbua kisicho cha kawaida, wasikie harufu ya mandazi yasiyo ya kawaida, wasikie harufu ya bidhaa fresh. Amen. Mwambie mwenzako manukato.
manukato.
Yani wewe unukie, lakini kunukia sio perfume kutokea Dubai, Ni perfume kutokea, na perfume kutokea juu huwa inaondoa kutokufa, inaweka uhai. Kumbe uhai wangu mimi ninaupata kwa kumjua nani? Mungu. Na kule kumjua Mungu kunanifanya mimi nikipita niseme manukato.
Manukato, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Yani angalia, nisikilize vizuri. Inasema hivi, kule kumjua kunanifanya mimi ninukie vizuri, nipendeke vizuri. Kumbe kule kutokumjua Mungu kuna kufanya humu ndani paoze, humu ndani pachakae, humu ndani pakataliwe. Ukipita tu hivi wanasema yule dada katokea kuzimu au katokea shimo gani? Lakini ukiwa na Yesu Kristo, ukipita tu hivi wanasema hakika huyu dada ana kitu cha tofauti, yaani sio wa kawaida. Hiki kilichopita hapa sio cha kawaida. Ni kwa nini? Kinanukia na kimekaa ndani ya waridi Mungu aliye hai. Amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Nataka tuipige ile harufu ya kishetani. Ame mwenzako, toka kwenye kunuka, nenda kwenye kunukia. Na jinsi ya kunukia ni kumweka ndani yako Mungu wako. Hebu imba wimbo tena mara ya mwisho, alafu tuingie sasa, tuanze kupiga kila harufu za kishetani hizo ambazo majini, machawi, maganga yanakaa ndani yetu.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zikawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Hebu nyosha mikono yako juu sasa. Mwambie Mungu, leo nataka ninukie kwa jina la Yesu. Leo natakiwa nisikie harufu njema kunayotoka ndani yangu, ili wale wanaotaka kunisaidia, ili wale unaowaleta kwangu waweze kunisaidia, ili ule msaada wa kweli, msaada utokao juu niweze kuwa nao. Lazima ile harufu ya kimungu isikike ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. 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 Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Toa sauti tena kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, leo ninapiga vifungo vyote vya kishetani vinavyofunga nisimfahamu Mungu, nisimwelewe Mungu, nisimjue Mungu. Kwa jina la Yesu, kila harufu ya kifo, kila harufu ya kuoza leo naitoa ndani yangu kwa jina la Yesu. Ewe harufu ya kichawi, ewe harufu ya mashetani, ewe harufu ya mizimu, ewe harufu ya waganga, ewe harufu ya matatizo, harufu ya umaskini, harufu ya uchawi, naipiga leo, piga leo, piga leo kwa damu ya kondoo. Anza kuishambulia leo kila harufu ya giza, kila harufu ya mizimu, kila kilichokufa kilichowekwa ndani yangu. Maana alama ya kishetani ni alama ya mauti, na mimi leo naondoa kifo ndani ya maisha yangu, naondoa kifo ndani ya mwili wangu, naondoa kifo ndani ya maisha yangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu. Kila kufa walikokuweka leo napatoa, naondoa vifungo vya mauti, naondoa vifungo vya kuoza, naondoa vifungo vya kishetani. Leo ninapiga, leo ninapiga kila kifungo kilichofungwa cha kutokumjua Mungu, leo nakipasua, leo nakiteketeza, leo nakiharibu katika jina lenye uwezo la kondoo. Ninateketeza, ninaharibu leo. Anza kupiga, piga leo kwa jina la Yesu Kristo hai, kila waliokufunga ili ukose akili ya kuomba, ili ukose ufahamu wa kuomba, ili ukose akili ya kumjua Mungu. Leo sambaratisha, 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 piga, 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 wapige wachawi hao, wapige waganga, wakuachie leo, wapige, waachie mikono yako, wapige, waachie ufahamu wako, wapige, waachie akili yako, wapige, waachie mawazo yako leo, wapige, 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 piga, piga.
Kwa jina la Yesu na vipanga vita na mashetani wote na majoka wote na wachawi waganga waliokamata ufalme wa kiungu nisimjue Mungu wa kweli, leo napasua, leo navunja yatuna makapa natembea kama shuka Bwana inaandikwa mimi shuka Bwana nasema napita, unatembea ewe mganga, ewe mchawi uliokamata ufahamu wangu, akili yangu nisimjue Mungu wa kweli, na unashambulia uwezo wako, nguvu yako yatuna makapa unaipasua, unavunja, unabomoa ikapanda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uliyekamata ufahamu wangu, uliyekamata akili yangu nisijue Mungu wa kweli, kwa damu ya Yesu leo unapasua, leo unavunja uchawi, uganga yatuna makapa, unapasua, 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 unapasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yatuna makapa. Paulo akaambia huyo nakia mtu akili, ewe mganga, ewe mchawi uliyekamata akili yangu, uliyeloga ufahamu wangu, kwa jina la Yesu imeandikwa hakuna uchawi wa uganga hiyo komo, hiyo unapasua, leo unavunja yatuna makapa, acha ufahamu wangu, acha akili yangu, ewe harufu ya mauti, ewe harufu ya giza uliyekamata maisha yako, ufahamu wangu, akili yangu, mikono yangu, macho yangu, kwa jina la Yesu unafanya vita, nafanya vita, nafanya vita, yanda na makapa, yatuna makapa, kwa damu ya msalaba leo unapasua majini wote, majoka wote, hivyo tuna makapa, majoka wote, mizimu wote mliokamata moyo wangu, moyo wangu mnauelekeza mama dunia, mnauelekeza mnaodunia, mmekamata nafsi yangu, roho yangu mmeelekeza mama dunia, nisijue Mungu wa kweli, na kwa moto, na kwa moto, kila uchawi, kila uganga ndani ya moyo, ndani ya nafsi, unapasua, leo unatoa, nateketeza wa moto Bwana, imeandikwa Mungu wako ni moto nao, nasambaza moto, naachilia moto, yanduna makapa, yandana makapa, imeandikwa ipando zetu leta moyo kwa jina la Yesu, unapiga mapando, mapando ya giza, mapando ya uchawi.
Piga, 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 piga vifungo hivyo leo vikatike, leo vipasuke. Piga wachofa mwako, piga wachie akili, mwambie niachie nione njia ya Bwana. Wewe uliyekamata macho yangu ili nisione, nasema leo toka, Kwenye macho yangu, achia macho yangu, na mimi nataka nione njia za Bwana. Achia ufahamu wangu, na mimi nataka nielewe njia za Bwana. Wote waliozuia, wote wanaonipinga, wote wanaonifuatilia, leo ninapasua, leo ninapiga, leo ninaharibu, leo ninateketeza vifungo vya giza, vifungo vya giza vilivyonifunga, ili mimi nisielewe, ili mimi nisifahamu, ili mimi nisijue. Nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema leo toka ndani yangu, toka, achia mikono yangu, toka, achia ufahamu wangu, toka, achia akili yangu, toka, achia masikio yangu, toka, achia uwezo wangu. Nasema leo achia, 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 achia leo, achia nione, achia nisikie, achia nifahamu. Nasema leo toka, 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 wafukuze, fukuza, fukuza, fukuza kifo, fukuza hali yoyote ya kufa, kufa, kufa kwa kishetani. Leo napafukuza harufu zote za kishetani, leo nazifukuza, inakataliwa kwa sababu kuna harufu ya kishetani inatoka ndani yangu. Leo ninaiamuru itoke, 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 toka, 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 toka ndani yangu, toka, achia mikono, toka, achia ufahamu, toka, achia akili, toka, achia mawazo, toka, achia akili yangu, achia uwezo wangu, achia mawazo yangu. Nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema leo toka, niachie, toka, achia, toka, achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu, nasema toka, makapa, nasema toka kwa jina la Yesu, eyo makapa, nasema toka, magumu makapa, nasema toka kwa jina la Yesu, enyi mashetani, enyi majoka, nasema toka, achia, achia, achia moyo wangu, achia taifa langu, achia taifa langu, nasema achia, nasema achia, achia, makapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tuna makapa, leo achia, leo achia, kwa jina la Yesu, achia, sema achia, kwa jina la Yesu, nateketeza kila mikono ya giza, ufahamu wangu, nafsi yangu, napasua.
Nasema leo achia, achia mikono, achia ufahamu, achia akili. Nasema achia leo katika jina la Yesu. Achia, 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 achia akili, piga, achia akili, piga hao waganga wanaozunguka kwenye nyumba yako, wanaozunguka kwenye maisha yako, wanaozunguka kwenye ufahamu wako, wanaozunguka ndani yako ili wakufunge, wanazunguka ili kukufunga, wanazunguka ili kukuzuia, wanakufunga ili wanazunguka ili kuhakikisha wewe hautaelewa, wewe hautafahamu, wewe hautajua. Leo piga, leo piga kila vifungo visivyojulikana, kila vifungo vya kichawi, kila vifungo vya kuzimu. Wamenifunga, umenifunga kwa kamba, umenifunga kwa minyororo, umenifunga kiakili, umenifunga kiufahamu, umenifunga ili sijue. Leo naachia uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Leo nateketeza, teketeza, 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 teketeza kila kamba za kichawi leo, teketeza kila kamba za giza leo, pasua, pasua, pasua hizo kamba, piga.
Imeandikwa nimepasua vifungo vyao, leo ninapasua imatuna vifungo vya magonjwa mara mateso haya unapasua imatuna makapa kwa jina la Bwana imeandikwa na moto na washambulia ewe jini, ewe jini lakana makapa nakupasua achia ya baba nasambaza moto mashetani wote majoka wote na kama topanga natembea kwenye ulimwengu wa roho na unaseka kila vifungo kamba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu imeandikwa kamba za moto ilizunguka mikono wa Bwana akanisaidia. Ewe kamba, ewe kamba, kamba ya moto, moto ya ndoa, moto ya biashara, moto ya kazi, moto ya ajira, leo unapasua, leo unaseka, leo unaseka. Imeandikwa upanga Bwana ndio kaitalo, leo upanga Bwana kwa wachawi, waganga waliofunga maisha yako, waliofunga akili yako, ufahamu wako, wanashambulia imatuna makapa yatana makapa, wanashambulia nakata, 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 nakata kamba zao, kamba za magonjwa, kamba za mateso, kamba za balaa, leo napasua, leo navunja imatuna makapa, leo napasua kwa jina la Yesu, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba imeandikwa, wamenifunga kwenye mikatale na kwenda kwenye miti mirefu walikufungia akili yako, ufahamu wako, nafyeka miti yao yango kosakapa yatuna makapa unapasua Enyi wachawi, enyi waganga, inaandikwa wanizunguka kama nyuki kwa jina la Bwana. Nakataa mbali, unakatilia mbali uchawi wote, uganga wote uliokamata akili yako, ufahamu wangu, biashara, ndoa zao, unakatakata yanda na makapa yatuna makapa imorata unapasua, unavunja. Imeandikwa mlipeni kwa kadri ya matendo yake kwa jina la Yesu. Unawalipa, napeleka mabaya, napeleka mabaya kwa wachawi wote, waganga wote walifunga matendo mabaya yara makapa yaduna makapa yara napeleka huruma za Bwana. Imeandikwa sauti ya Bwana inasema ipasua miamba, unapasua hayo magonjwa, hayo mateso, unapasua. Ewe chini umekaa kwenye tumbo lako, uliingia kwa njia ya chakula, inakupiga kwa moto, kwa mishale, kwa panga, yanda na makapa yaduna makapa yataka kwa jina la Yesu. Niachie, niachie, niachie. Imeandikwa naye Musa akamwambia Farao, leo tunaondoka na wanangu na uzao, leo unaondoka, unaondoka, kuregeza vifungo vya laana, vifungo vya balaa, mateso, kupata kupoteza, kupooza. Leo unaondoka, yaduna makapa, naondoka leo, naondoka leo, kila uhalisi, mashetani, majoka wanaonilinda misemo kapa leo nawapasua, leo nawavunja. Imeandikwa jiwe la tawashe limekuwa pembeni, unapeleka jiwe la Bwana, jiwe la Bwana yana na makapa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kapata naye Balaki akamwambia Balaamu, na kapata ila na Waisraeli, ulijenga madhabahu, ukalaani akili yako, ukalaani ufahamu wangu, ukalaani maisha yako, ukalaani ndoa zako, familia, kazi yangu na makapa leo napasua maneno ya laana, leo kamata akili, leo kamata fahamu, leo napasua yanda na makapa yanduna makapa. Imeandikwa na Yakobo akatoa naye akamtoa Nairobi mama apata pata, akasema kwa Rubeni, akasema kwa Yuda, ikawa vile umetamka kwa habari ya akili, kwa habari ya ufahamu, ilipate mabaya, ilipate magonjwa, hayo maneno kwa habari imeandikwa, kila silaha itoka juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utasimama leo umekosa, leo na hukumu, leo na hukumu, leo na hukumu, kila maneno yaliyo kamba unapasua leo, navunja leo, nabomoa sango kosakapa yangu na makapa leo napasua, niachie, niachie kwa jina la Yesu. Ulijigeuza ukaacha pasua rafiki, umeshikilia, umenikamata, unajitenga na wewe. Imeandikwa, simameni mkatengwa nao, asema Bwana majeshi. Unajitenga na kila laana na roho ya mauti na maana ya mateso yata na mamakapa wewe nataka yao baba baba nawasha moto. Ewe chini umekaa, umekaa kwenye mawazo yako, niwaze vibaya, niwaze kushindwa, niwaze mikosi, leo napasua shango kusakapa. Imeandikwa, wakamshika kwa damu ya moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hii maratoata kwa damu ya Yesu nateketeza, napasua, leo nabomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, miguu yake utemke mote, hatua zake zifungamana na kuzimu. Nachoma miguu yangu, hatua ya biashara, hatua ya ndoa, hatua ya kumjua Mungu, unachoma sando kupata yawa mama makapa, unachomoa, unachomoa mawazo yangu, nia yangu ya kumjua Bwana, hisia zangu ya kumjua Bwana, nazichomoa, nazichomoa.
Yando ya mama, rekasha para mama, rekosha pa ya baba, rikosa pa mama. Niacheni pite, niacheni mfahamu Mungu. Napiga leo kila kamba, kila shimo, toka shimoni, kwenye hilo shimo la ujinga, kwenye hilo shimo la kishetani. Leo natoka, toka, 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 jitoe shimoni, jitoe shimoni, jitoe kwenye hilo shimo, hilo shimo waliokuweka ili usijue, hilo shimo waliokuweka ili wakuibie, hilo shimo waliokuweka ili wakuonee. Leo toka, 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 amuru toka, amuru toke, amuru toke, amuru toke, amuru toke, amuru toke. Reko shapa, reko shapa la mama, reko shapa la mama, reko sapa la mama, sapa mama. Leo nimekamata jini, nimekamata uwezo wako, nimekamata mamlaka yako, nimekamata nguvu zako, nimekamata, nimekamata, nimekamata. Na leo nakamata, nasema mwacha mbele, mwacha apite, kila adui aliyekamata ufahamu wake, kila adui aliyekamata, nasema chia, toka, chia.
Kujitoa kwenye mashimo yaliyoendelea, kujitoa inakutoa kwenye mashimo, napiga mashimo ya wachawi yapo na makapama, imeandikwa na nimwomba Bwana akaniokoa nafsi yangu ni mashimo. Shimo, shimo la familia, shimo la ukoo, yapo na makapa, shimo la baba wa nyumba, mama wa nyumba, kapa kapa, unapasua mashimo yao, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, tumbo langu njoo, akili yangu njoo, ubongo wangu njoo, uzao njoo, yota nashambulia mashimo ya wachawi, mapango ya wachawi yaliyokamata biashara, yaliyokamata uzao, yaliyokamata ndoa, kibali unapasua kwa jina la Yesu. Imeandikwa, watu ni watu waliwekewa utepo, watu wamenaswa katika mashimo. Leo Bwana popote niliponasa akili yako, ufahamu wako uliponasa, ninaamuru njoo, ninaamuru njoo, natoka leo, natoka leo kwenye mashimo yao, mashimo ya balaa, mashimo ya mateso, mashimo ya laana, kushindwa, unatoka, unatoka. Ewe shimo la chuma ulete, ewe shimo la chuma ulete, magonjwa, matanga, leo napasua sasa na makapa, na makapa.
Rekosha para mama, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kifungo nilichofungwa ili mimi nisimjue Mungu, leo nakipasua, leo nakiteketeza, leo nakiharibu, leo nakiondoa. Toka ndani yangu, ewe rafiki uliounganishwa na maisha yangu, ili mimi nisimjue Mungu, na kuapisha leo, toka, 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 niachie, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, niachie, toka, niachie, toka, niachie, toka, niachie, toka. Sema kwa jina la Yesu, kila chawi iliyotajwa inayofanya akili yangu ifungwe, mawazo yangu yafungwe, uwezo wangu ufungwe, ninapiga kwa jina la Yesu. Achia akili yangu, achia ufahamu wangu, achia maisha yangu. Kuanzia leo natoa harufu mbaya ya kishetani inayosababisha mimi nikataliwe, inayosababisha mimi nifukuzwe, inayosababisha mimi nikose kibali. Leo ninaiondoa kwenye maisha yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Hebu shangilia kwa Mungu tena.